Yeah.
Bonga nakwaje?
Kama kawa bro.
Kama kaa. Long time mwanangu.
Kabisa. Kabisa bro, tupo. Yeah, tupo, harakati zinaendelea tu.
Hapa katikati umepotea sana mzee wangu, hatuja kuona hapa mjini, na by the way imekuwa kama surprise kidogo leo kukuona nyumbani kabisa hapa kwa Harmonize. Hem, tuambie ulikuwa wapi kwanza?
Yeah. Kwa kipindi kirefu kidogo nilikuwa nina tour yangu ya East Africa ambayo nilikuwa nimefanya Kampala na Mombasa, Nairobi kwa kipindi kama cha miezi mitatu minne, ndio maana ukaona niko kimya.
Okay.
Kwa sikuwa najihusisha na mambo mengine yote zaidi ya kufanya kazi zangu ambazo kwa nimeplan kufanya. So kawa nimepata nafasi kuja nyumbani sasa hivi nina kama wiki ya tatu ndo birthday ya brothers, unajua? Yeah, Konde Boy is my brother since day one. So tukameet na brother, nikamwambia bro, mimi nakuja kwenye party, akasema fresh, ibuka, tukaja ku celebrate. I'm happy because na unajua? Yeah.
Sawa, long time sana. By the way, najua hapa katikati zilitokea misunderstandings za hapa na pale, najua maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Ukaribu wa kurudi ndo kuwa karibu tena na bro hapa ni kazi au ndo ushikaji na nini, kwa sababu tumetoka mbali mwanangu na nini, tumefanya kazi nyingi sana.
Konde Boy ni ndugu yangu, unajua. Tume kitambo sana tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Hatuna kinyongo, mimi tuko safi, tunawasiliana mara kwa mara, hata tunabadilishana baadhi ya mawazo katika project, na hata nishakuja nikasikiza baadhi ya project zake kadhaa, na tuna mipango na tuna kazi tushaanza kuzifanya pia. Kwa mimi nafanya kazi, unaelewa? Yeah.
Comment yako kuhusiana na jinsi ambavyo ulivyofika hapa nyumbani kwa Harmonize. Najua ni vitu vya kimaendeleo zaidi. Unaona jamaa sasa hivi yuko mjengo mkubwa.
Yep.
I remember last time wakati hapa katikati zimetokea misunderstandings za hapa na pale, I'm sure kabisa hakuwa na chill hapa, au sio?
Yeah.
Na imani pia umeona maendeleo fulani makubwa sana kwa upande wa Harmonize. Unazungumzaje kuhusiana na issue nzima, jinsi ambavyo umemkuta ana chill kwenye mjengo mkubwa? By the way, umeplay part kubwa leo, tunaona sasa hivi amekuwa ni star mkubwa, mangoma anaenda kwenye mainstream huko na nini.
Yeah. La, bro, kwanza ni happy kwa sababu goals kutoka kipindi tunaanza kufanya kazi kwa goals ni kufika katika malengo na ndoto zetu. Na kama tunaanza kuona ndoto zetu na malengo yetu tunayakaribia, ina maana ni Mungu amebless, ina maana hizi ni blessing. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kila siku mimi waga nasemaga lazima nimwombee Mungu, sababu pia mimi najua kama sio Konde Boy nisingekuwa Bonga. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu hakuna asiyejua, kila mtu anajua. So mwisho wa siku na misunderstanding zilitokea tu za kikazi na tushazeeka sana, kila kitu kinaendelea sawa. Yeah.
Anything labda collab ya kwako wewe labda na Harmonize. By the way, pia tuliona juzi kati ulianza kufanya muziki serious na nini, labda mmeshawahi kuzungumza na Harmonize labda kwenye collab na vitu kama hivyo?
Konde Boy alishani blessing collab toka kitambo, toka kabla sijaondoka Konde Gang. Alishani bless na alishakubali uwezo wangu wa kuimba na tulishafanya naye collab ipo. So yani ina maana tu muda wote nikimwambia tu bro, I'm ready sasa to drop, tunatoa. Yeah.
Mkali inakuwaje?
Kama kaa.
Shwari.
Shwari.
Unakunywa nini hiki?
Soda bwana, acha kunitemea uso. Ah. Soda. Ah.
Umeanza lini mambo haya?
Ah, wewe unajua mimi sio mambo yangu. Ah, hii ni soda ndugu yangu.
Bwana Almasi, emu inuse hii nini?
Nini? Twist, twist. Ah.
Ah, ameanza lini mambo haya?
Eh. Ah. Hii ni twist bwana, mimi leo unajua ndugu yangu, unanijua vizuri. Eh, mimi ni shehe mkubwa shehe. Eh, hatari.
Okay.
Eh.
Wewe na Harmorapa sio watu wa vitu hivi mara nyingi, na namsikiaga Harmorapa anasema bana mimi situmii na nini zile, ni wewe ndio umemshawishi au yeye ndio alikushawishi?
Ah, mimi ndo namshawishi wewe. Wewe kwa anatumia kwa vitu hatari. Ah, yule madem zake kwa anatumia. Sasa asi yeye kwa na mademu ambao wanatumia hivi vitu.
Alikuwa atumia mara kwanza?
Kwa naye akafuata mkumbo. Madem zake si unajua kwa anatumia hivi vitu.
Okay, sawa. By the way, tu leo kutoka kwenye birthday ya Harmonize, najua ni mmoja kati ya watu ambao wa karibu maybe mpaka wamekuinvite leo kuwepo hapa. Atuambie uwepo wako na ushikaji wako na Harmonize.
Ni brother ambaye anafanya vizuri kwenye muziki, umeona bana, anapambana kama unavyoona. Kwa hiyo always mimi nasema mtu ambaye anapambana akihitaji support ya aina yoyote tunasapotiana, umeona, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye mpaka anakualika, basi yaweza kuwa pia naona naye katika kazi zako. Mimi ni mchekeshaji, yaweza kuwa katika kazi zangu za kuchekesha ninapomhusishaga mara kwa moja moja, inawezekana anakaa anapenda, ndio maana bwana mkali pia karibu, asingekuwa anapenda basi asingenistua. So mimi ni mtu ambaye Na appreciate ninachokifanya. Na appreciate ninachokifanya kwa sababu namshukuru Mungu nina kipaji, naishi vizuri kwa sababu ninachokifanya. Kwa hiyo ukiona unafanya kitu mtu anathamini fresh, ndio maana kanialika nimekuja hapa, unashukuru, una fly yani hivyo.
Uliwahi labda siku moja aliwahi kugusa labda anakuhitaji kwenye kazi yake yote?
Hapana, sasa sijui, lakini mimi sio mwimbaji nitaja kwenye kazi gani, lakini ni mtu ambaye kiukweli mara kibao anapenda ninachokifanya. Na chategi sometime DM na chat WhatsApp, ona safi hivi na hivi, kwa hiyo hivyo.
Sawa, Mkali juzi kati ilikuwa kama sijakosea, ilikuwa ni mwaka huu mwanzoni mwa mwaka hivi ulifunga ndoa. Hongera sana kwanza kwenye hilo mzee wangu.
Asante, na ndio wewe Roja.
Sasa unataka kunigeuzia tena kibao mimi?
Roja ni brother yangu. Umenipita miaka zaidi ya 27, lakini leo akiamuka hujawahi kufikiria kuoa.
Sio kweli bwana.
Wewe ni mtu wa kubadilisha tu hapa.
Sio kweli bwana.
Uoe Roja, ndugu yangu nakuomba uoe. Serious, oa bro.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na mimi nitaoa.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Hongera sana kuwepo kwenye ndoa sasa hivi. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mara ya kwanza kipindi hicho huko uko na ndoa. Kitu gani ambacho kimebadilika sana sana kwa Mkali?
Sasa nikiendesha gari macho yanakuwa yanaangalia moja kwa moja barabarani. Zamani unanijua ndugu yangu, nikiendesha gari kila nikiona mzigo macho yanapepesa. Vijana unajua tusielewa, kuona mwanaume yote kijana yote alewi, hatumii pombe, hatumii sigara, hapendi chochote bro. Kijana huyu anapenda chini, awe mwanamke au mwanaume. Ukiona demu situmii kilevi chochote, anapenda sana mapenzi. Na hata mwanaume ukiona atumiki anapenda mimi kweli, mtu yote anapenda sana mapenzi. Kwa hiyo nikaona nitakufa na ukimwi, bwana nitafute mmoja nisizini, nifanye mapenzi kwa harari. Kwa sasa hivi nalala nayo na mka nayo, alhamdulillah, na nenepeana tu.
Ndoa yako bado changa sana sasa hivi
Sio changa wewe, miezi miwili leo tarehe 10 na changa vipi?
miezi miwili bado changa, hujamaliza mwaka she.
Ha? Kukaa na mtoto wa mtu wiki moja mfululizo kipaji shehe. Miezi miwili mingi, mimi nafurahi kwa sababu gani? Miezi miwili hajawa kunitafiana hata kidogo bila furaha. Miezi miwili. Dida alikaa katika ndoa muda gani? Dida yule Dida wa Wasafi. Salika sijui wiki toka. Kwa hiyo na Dida ni mtu mzima, mimi kijana mdogo, miezi miwili alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ndio sema masiala, mimi nakwambia kweli watu wazima wenyewe wanaachika. Dida mtu mzito alikaa wiki moja sijui wiki mbili akaachika. Sio ni watu kibao. Kwa hiyo miezi miwili, mimi kila mwezi mwanangu nafanya anniversary katika ndoa yangu, nafurahi. Sijawahi kumcheat mke wangu, yeye hajawahi kunicheat. Kwa hiyo alhamdulillah.
Okay, sawa. Kuna mtu mmoja akanidokezea kidogo juzi bwana kwamba yule mtoto amini shemeji yetu ana umri mdogo zaidi kuliko Mkali, yaani kwamba yeye ana miaka 21, Mkali una miaka 28.
Abla, yeye ana miaka 21 na bado hajafikisha 21, anafikisha tarehe 7 mwezi wa 5 ndio anafikisha miaka 21 kamili. Mimi nafikisha miaka 22 tarehe 5 mwezi wa 6. Mimi sasa hivi nina miaka 21. Miaka 21 kwa mimi na mke wangu nimempita mwaka mmoja. Yeah.
Okay. Mkali bwana, mimi nikuache uendelee kuenjoy mzee wangu bwana.
Haya anoma ila na wewe ndio uoe kaka.
Nimefurahi sana kukuona.
Una DM sana watu. Mademu wanalalamika una DM sana. Roja wa story.
Au mambo yako haya shehe wangu?
Wewe shehe una DM sana.
Sio mambo yako haya.
Hapana, mimi
Haiwezekani kibao nigeuzie mimi na kati wewe ndio mhusika mkuu.
hapana, mimi nimesafi sasa, nimeoa ndugu yangu, nimekuja peke yangu hapa nimechili. Zamani sio ningopo singopo na haya, lakini sasa nimetulia, cheza PS nimeenjoy fresh.
Wanasema mtu wa mke wa, mume wa mtu ili uonekane na heshima inabidi tukate kidogo nywele.
Tamu. Hapana, sasa kwa nywele ndo nini? Hapana. Nywele sio kiko.
Unaonekana muhuni bwana.
Kwa nani? Kata mpaka naoa, nimeenda mpaka ukweni, nimekubalika. Mali milioni 17 nimetoa, sasa naonekana vipi muone Sheikh?
Umetoa mali shilingi ngapi?
Afu sio vizuri kutaja mali, lakini ndio hivyo, nimetoa sasa kipi kifanyika?
Kwa hiyo kweli kule kutamu milioni 17.
Hiyo ishi hapa, uikate, usi edit.
Inabidi iende milioni 17 mahali.
Hapana.
Aisee, uko vizuri bwana.
Kawaida tu. Usije hivyo.
Uko vizuri ndugu yangu.
Umeona sasa kwa jitahidi uoe. Jitahidi uoe Roja.
Mahali.
Achana oya, kata.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.